Haya, mbali na hayo ni kwamba timu ya wachezaji walio na changamoto za maumbile kutoka sehemu ya Kericho wameruhusiwa hii leo rasmi, wameachiliwa rasmi na gavana wa huko pamoja na waziri wa michezo kwenda kushiriki mashindano ya wachezaji walio na changamoto za maumbile huko Paris, Ufaransa. Timu hiyo inatarajiwa kuwasili Nairobi hapo kesho, kisha baadaye kuondoka siku ya Jumapili kuelekea Paris kuwakilisha taifa.
France ni mchezo ambayo inaenda yenye tunaelekea mahali kule ni World Championship. Hivi sasa tumetrain vizuri, kila mtu ako na ujasiri ya kwamba anaenda kushinda mahali kule, kwa sababu venye tumetrain si kama hapo nyuma venye tulikuwa naelekea Japan.
I'm very much confident. By the way, this is a team that was in Morocco and they have qualified. With us persons with disabilities, you have to qualify somewhere else for you to participate in a big event like World Championship. So they were in Morocco for the Grand Prix and they have qualified, which means they defeated other people. They have qualified to go for the World Championship in France. So I'm very much confident with them. We've trained well. We've had, although there was a lot of hunger, we've had quite a number of some good food. We've had good nutrition for their health and for their participation.
Haya basi, tuangazie taarifa kwamba James Maddison amejiunga na timu ya Spurs.